Wakati tunadadisi dadisi bwana, kamera zetu jana zikakutana na tukio la Wema pamoja na Whozu wakiwa wanakula futari. Sasa katika tukio lile bwana, tukanasa sauti ya Ommy Dimpoz akimtania Wema Sepetu. Unajua alimtaniaje? Alimwambia hivi, Wema, unafunga au unashinda na njaa? Kitu ambacho kama Wema Sepetu kilimkata hivi. So hem, tujaribu kuangalia hili tukio namna lilivyokuwa, namna ambavyo Ommy Dimpoz alimtania Wema Sepetu.
Vikapu hamna?
Sinaweka hapo juu.
Yeah, okay.
Kwani simu yangu niko nayo?
Sawa.
Wewe Wema unafunga au unashinda na njaa? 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 Bado uko naye?
Kama
Akuulizaje ushenzi? Alafu anakuangalia.
Baada ya kuzungumza na Chimama, tukapata pia nafasi ya kuzungumza na Chibaba, yani Whozu. Sasa ni zaidi kama ya miezi miwili hivi tangu itoke ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana ya Vavayo, ambapo humu ndani bwana amemshirikisha Marioo, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ngoma hiyo haina video. Sasa walimwengu bwana mitandaoni na mtaani wamekuwa wakiuliza, sasa kwa nini ngoma hiyo mpaka sasa hivi haina video, alafu ukiangalia ni bonge moja la ngoma linafanya vizuri huko mtaani na vitu kama hizo. Whozu anatujibu kuhusiana na hili.
Video haijakwamishwa na haijachelewa, kwa sababu ungesema labda audio ina miezi 5 haijatoka video, ungesema labda hapo ndo umechelewesha video. Ndo kwanza audio ina miezi 2. Na unajua Kwaresma na Ramadhani zimekutana. Kwa hiyo kidogo nilijaribu kuupisha mwezi. Umenielewa? Lakini nafikiri kwa miezi 2 video bado haijachelewa. Lakini video ikitoka nyimbo inaanza upya, kwa sababu sio video ya kawaida. Sijamaliza kuongea kwanza. Sijamaliza kuongea, sio video ya kawaida. Na watu watarajie video kubwa, watu watarajie video kali, na itaendelea tena kukaa tena. Yani video ikitoka inakaa tena miezi 2, then inafuata goma lingine tena, hit song kama lile. Yeah.
Wasema ucheleweshaji wa video pia inasababisha pia video isipokelewe vizuri na mashabiki.
Ikipokelewa audio inatosha. Yani ni vibaya sana isipopokelewa video vizuri na audio isipopokelewa vizuri. Lakini kama audio ilipokelewa vizuri na audio ni kubwa, video unakuja tu unasindikiza kwa ajili ya kumaliza. Kwa sababu hata sasa hivi mimi nisipotoa video ya Vavayo, Vavayo ni nyimbo kubwa. Sijui ni collaboration kubwa, ni hit song kubwa. Kila sehemu ukipita kwenye mabodaboda, ukipita kwenye mabaa, ukipita sehemu yoyote, ukipita kwenye radio, hata I mean radio stations tofauti tofauti, nyimbo inakuwa inapigwa. Kwa hiyo eti sio kwamba eti ikikosa video basi ndio unaona, hapana. Sasa video hizi kwa sisi video ya Vavayo inakuja kuamsha tena. Sasa hivi ni mwezi kama ndo tumetulia kidogo. Lakini ikitoka video ya Vavayo inaamsha tena.
Inatoka lini? After Ramadhani au?
Siza mwishoni wa huu mwezi wa Ramadhani. Tumeshuti siku 7 wiki nzima. Na kila siku tunashuti, tumeshuti siku 3 tumeacha, tumeshuti siku 3 kwa hata siku ya leo ni siku ambayo tunamalizia kushuti. Ndio maana nimetoka hapa, natakiwa nikitoka hapa nirudi. Nimechelewa kidogo kwa ajili nilikuwa nipo location. Kwa shout out kwa Marioo pia, kuna set nyingine anamalizia. Ndio maana nakwambia sio video ya kawaida.
Ukiachana na hilo bwana, kama una kumbukumbu nzuri, kuna kipindi Whozu walikuwepo karibu sana na Bades hadi wakatoa project mbili ambazo zilifanya poa sana, na watu wakasema kwamba Whozu pamoja na Bades ni moja kati ya kombo kali sana na za kinyamwezi sana. Sasa wawili hao bwana hawapo tena karibu kwa muda mrefu sasa, na japokuwa kuna story zinasemekana za ndani kwamba wawili hawa wamezinguana, wamegombana, sio kesi kwa sababu tuko na Whozu. Huyu hapa Whozu anatuchana. Whozu, what's going on?
Lazima watu waekege hiyo, sio mimi tu, hata kwa wasanii wengine inakuwa inawakuta ya style. Nakuja Juma, najua Juma umenimiss sana, najua nakuja. Umenielewa? Kwa ile ipo hivyo kwenye mkiacha kidogo kwenye kufanya collaboration, watu wanaangalia wanatengeneza. Sometimes beef zinatengenezwa na mashabiki. Unanielewa? Lakini Mimi na Baddest ni haijawahi kutokea kwamba eti tukawa tuko tofauti. Ni basi tu kila mtu anafanya ana plani zake. Kama mimi nilivyokuambia, mwaka huu mzima tayari nina plani nzima ya schedule yangu ya ratiba zangu za show, vipi mpangilio wa kutoa nyimbo, unanielewa sijui. Kwa hiyo sina tatizo na Baddest na yeye Baddest ana tatizo na mimi, na we are friends. Na nilimtumia biti la Vavayo juzi, nafikiri anataka kufanya remix. Kwa hiyo nasubiria sijui atafanya nini, nitaona maajabu. Sijai kumuona akiimba, sijai kumuona akiimba kwenye mapiano. Sasa ni surprise sana. So tayari bado kuna love ile ile, hamna kitu kibaya, hamna mashabiki wasitengeneze hiyo ikawa beef. No, mimi sina tatizo na Baddest, sina tatizo na mimi.
Vavayo ni kama watu wanavyoelewa maana yake au maana yake ni
Hii swali mngemuuliza Marioo.
Marioo ndo kaandika.
Marioo ndo anaijua maana ya Vavayo. Wewe muulize Marioo siku kimoja, mwambie.
Wewe si mwenye nyimbo.
Ndio mwenye nyimbo, nimempa tu jina, nimemsakasia. Kwani huwezi kumsakasia rafiki yako swali?
Sasa yeye atajua vipi wakati nyimbo si ya kwake?
Nyimbo anayo sikaimba. Kwa hujajua kwamba ile nyimbo imeimbwa kitu kimoja.
Imeimbwa kitu kimoja, lakini mmiliki ni wewe. Kwa hiyo tumeuliza
Sawa, mmiliki ni mimi, lakini wewe kamuulize yeye nini maana ya Vavayo. Anakujibu, mbona ana noma. Nilishamwambia.
sasa kidogo.
Nikimuuliza nitakuwa sasa namkosea. Kwa sababu tushakubaliana. Kuna namna ya mimi na yeye jinsi ya kudili na ile nyimbo. Kwa hiyo swala la kwamba nini maana ya Vavayo atajibu Marioo. Mimi nimekubali ajibu na nimekubali aelezee nini maana ya Vavayo.
Lakini wewe hutaki kujibu.
So sitaki. Yeye ndo anatakiwa aielezee. Si nimesema jamani, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu sana. Tunataniana sana. Kwa hiyo kwa hili swali mimi nimededicate. Unaweza ukadedicate swali kwa mtu, unaweza ukadedicate kwa mtu. Si ndio? Kwa interview hii niangalie mzee wangu. Interview unayofanya. Sawa. Umeniuliza nini maana ya Vavayo, si ndio? Ina maana nzuri sana. Ina maana nzuri sana. Lakini naomba mimi ni dedicate hili swali liende kwa mwenzangu Omari Marioo. Atalijibu siku ukimuuliza hili swali, atakujibu vizuri kabisa na asipindishe pindishe, anyooshe nini maana ya Vavayo. Si ndio? Au?
Yeah. Bwana
Si ndio? Utamuuliza, si ndio? Na mimi nasubiri.
Pia mtandaoni bwana, kumekuwa na story story nyingi sana, lakini pia Whozu naye ameshawahi kusikika mara kadhaa akizungumza kuhusiana na ujauzito wa Chimama, yani Wema Sepetu, lakini mpaka sasa hatuoni chochote, hatuoni kwamba Wema Sepetu akiwa na tumbo kubwa, hatuoni chochote, hatuelewi. So kwa sababu tuko na Whozu hapa, tukotamani pia kufahamu kuhusiana na hili. Whozu, vipi? Mbona mpaka sasa hivi jambo halijajipa?
Sisi tunapendana sana mimi na wewe. Alafu mkishakuwa mnapendana sana, mnakuwa mnafanya mapenzi sana. So we are good kwenye swala la kumake love anytime.
tegemea.
Sababu tuna ni wazee wa kurushaga.
Yeah. Lakini kwenye mahusiano yako sasa
Unajua mkiwa mnapendana sana mapenzi kwa yanakuwa ni kitu cha kawaida sana. Hauja notice hicho kitu. Ndio sisi sasa, yani sisi ni kama vindege. Kila tukiamka tu, mimi nikiamka nakula mabusu 50. Yaani kuna kitu kinaweza nikaamka nikaambiwa nakupenda kama mara 100. Alafu mchimama ana tabia moja, anaamka before mimi. Huwa anaamkaga before mimi. Unanielewa sio? Anashtuka kwa nini? Kwa hiyo atanigeukia labda. Siongelee kipindi hichi, naongea mambo ya nyuma. Kipindi hichi ni Ramadhani, yeye yupo kwake na mimi nipo kwangu. Unajua Waislamu wanavyokuwa wanaheshimu mwezi wao. Kwa hiyo ni hatuonani, yeye mwenyewe hataki tuonane naye. Kama hapa kila mtu kaja kivyake. Na sasa kipindi cha nyuma tukipokati kukiwa sio kipindi cha Ramadhani. Ratiba ya kwake ya kuamka ni anaamka before mimi, lakini anachamba sana mabusu. Yaani nabusiwa kuanzia hapo mpaka huko. Sasa unakuta una usingizi. Unatamani umpige kofi, lakini sasa kumpiga kofi huwezi, tayari unampenda na atanuna. Kwa mwisho wa siku inabidi tu uyavumilie, unakuwa ushazoea. Unanielewa sijui? Na naweza nikaambiwa nakupenda, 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 shiba nakupenda, nakupenda. Basi nikaambia mama, hebu tafuta neno lingine, kuna hiyo nakupenda nishalichoka. Ni mapenzi, sio kitu kingine. Kwa hiyo nampenda ananipenda, hivyo tu tunapendana.
binafsi umekuwa ni mtu ambaye unajiamini tofauti na mastaa wengine. Wakati unatoka na Wema ukatuonyesha bwana, mimi Wema ni mpenzi wangu sasa hivi, lakini kumekuwa na zile negative comment zikudisi wewe, umri sijui nini, ashapita na watu wengi hivi na hivi, lakini
Gani? Waendelee tu hivyo na hizo negative comment. Zinanipa mimi, zinanijenga. Wala hata sio wananisifia. Mwenyezi Mungu kama amepanga, yeye amepanga, inatosha tu.
Ila kama wao hawataki waendelee tu hivyo na hizo negative comments, it's okay. Sisi we are good. Kama mimi nafurahi, na enjoy na maisha yangu, na enjoy na mwanamke wangu. Wewe kama upendi ni wewe. Wewe huwezi kujua mimi mwanamke wangu ananipa nini, ananisaidia nini, ananishauri nini. So mimi nampenda yeye kama yeye. Mimi simpendi yeye kuwafaidisha wewe au kukufaidisha wewe eti kwa sababu ili wewe uone mimi natoka na Wema Sepetu, hapana. Nina mapenzi ya kweli na yeye. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi inatosha. Kusema labda sijui nini uzidi umri nini, kwa vitu vya umri vitu gani mzee wangu? Unajua shughuli yangu wewe. Kaa na Wema vizuri muulize.
Pamoja sana.